Yetu,
Siku yetu muhimu,
harusi yetu,
uwepo wenu nyote
kwetu ni kitu,
kwetu ninyi ni ndugu.
Leo na kesho.
Harusi maua ng'ari ng'ari wanapendeza.
Leo ni furaha, shangwe na furaha.
Harusi maua tabasamu, suti na shela.
Wacha tufurahi, sote tufurahi.
Switi, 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 hey, switi, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
na hapa tulipo ipo. Switi, switi baby, switi, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Switi,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
switi, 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 hey, switi, my baby,
Haikuwa rahisi tufike leo hii.
Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu. Sasa wewe ni mimi, mimi ni wewe, wendo mwandani wangu, rafiki yangu.
Na wazazi wameona, wakaturuhusu kwa furaha, wakasema hey,
Tumewabariki
na Mwenyezi Maulana atatubariki tukazae na tule hey, hey.
watoto wazuri.
switi, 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 hey,
Haikuwa rahisi tufike leo hii, ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
my baby, na hapa tulipo ipo. Switi, switi baby, switi, my love,
Haikuwa rahisi tufike leo hii,
na hapa tulipo
ndiyo siku yetu muhimu ya harusi.
ipo. Switi,
Sasa nyumba moja, mwili mmoja, kila kitu ni moja, tuwe pamoja, upendo na ongeza, nawe ongeza, heshima na pandisha, tuwe pamoja.
switi, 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 hey,
Haikuwa rahisi tufike.
Studio ninaendelea kuwakumbusha ratiba yetu inayoendelea hapa kanisani. Muda si mrefu kuanzia sasa tunakwenda kuanza ratiba yetu kama ifuatavyo. Tutakuwa na tukio la kuingia kanisani kwa wahudumu wetu ambao ni mchungaji pamoja na safu yake, wataingia kanisani. Wakishaingia tu ndipo tutaruhusu msafara wetu kuingia ambao utaongozwa na maharusi wetu. Wakishaingia hapa kanisani, mara tu baada ya kuketi kwa furaha, tutakuwa na tukio la ufunguzi wa mkutano huu ambao watu wote, mkutano wote tutasimama na kuimba wimbo mkuu, wimbo namba 184. Baada ya wimbo huo, tutakuwa na huduma ya kupokea ombi la mibaraka la ufunguzi wa tukio hili la leo. Baada ya hapo, mchungaji au mzee wa kanisa atasimama kwa ajili ya utambulisho mfupi kwa watu wachache muhimu sana ambao italazimika kuwatambulisha katika hadhira hii, na baada ya utambulisho huo kutakuwa na huduma ya uimbaji kwa kwaya zetu zilizoko hapa. Kwaya hizo, kuna kwaya kutoka Emau, kuna kwaya kutoka Muungano hapa tulipoketi, kuna kwaya ya Blessed Voice, kwaya ya vijana wetu. Kwaya hizo zitahudumu wakati huo, na baada ya hapo kutakuwa na hotuba kutoka kwa mchungaji ambaye atakuwa na dhamana ya kufungisha ndoa hii katika siku hii ya leo. Na baada ya hapo tu Atakuwa na tukio la kuwaunganisha vijana wetu hawa wawili. Kama nilivyokuambia, muda si mrefu watakuja kutambulishwa hapa. Baada ya tukio hilo, kwaya itakuwa ikiimba, na wakati huo vijana wetu watakuwa wakisaini katika mahusiano yao matakatifu. Haleluya! Na baada ya kusaini huko, mchungaji atakuwa na jukumu la kuwapatia vyeti vyao kwa nafasi yake. Naona makameramani wetu wamejipanga vizuri kuchukua tukio hili mwanzo hadi mwisho likiwa mbashara. Kwa hiyo wewe ukae mkao mzuri, usije ukaharibu tukio hili kwa sababu utakuwa ukisinzia au ukishangaa. Utakuwa umeketi vizuri, tukio hili likiwa linachukuliwa na makameramani wetu. Na watu wa mataji, andaeni mataji yenu vizuri kwa ajili ya maharusi wetu. Baada ya tukio hilo, kutakuwa na ombi la mwisho katika huduma ya leo, na baada ya ombi hilo la mwisho matangazo yatafuata, na mara tu baada ya matangazo wa maharusi wetu wataanza kuondoka katika ukumbi huu, katika kanisa hili, na mkutano wote tutaondoka kuelekea mahala pengine. Basi zingatia ratiba hiyo. Mara tu itakapoanza, kila mtu anayehusika na mahala fulani asisubirie muda unamwacha. Kwa hiyo nimekuletea ratiba hii mapema ili ujipange vizuri na twende na wakati. Studio karibu, studio karibu. Kutoka Emau waje hapa mbele kwa ajili ya wimbo mmoja, wakati tukisubiria mchungaji wetu naona anaingia ili tuweze kuanza ratiba zetu kama zilivyopangwa. Basi niwakaribishe kwaya kutoka Emau waje hapa kwa wimbo mmoja ili tuendelee kumsifu Mungu katika huduma hii ya leo. Huduma hii ya leo ni huduma takatifu ambayo inakwenda kufanyika katika kanisa la Mungu. Kwa hivyo watu wote mnapoingia katika eneo hili, tambueni ya kwamba mko mbele za Bwana. Haleluya! Basi studio, asante. Nipende kuwaomba kwaya kutoka Emau sasa waje. Naambiwa kwamba bado hawajafika vizuri. Niwaombe kwaya kutoka Muungano waje hapa kwa ajili ya wimbo mmoja. Baada ya wimbo huo, nina imani ratiba zetu zitakuwa zimekaa vizuri, na sasa tutakwenda kuanza vizuri vizuri sana. Naomba wote tusimame wakati kwaya hii inakuja, tuweze kupokea ombi la mibaraka, na nimuombe mzazi mmoja kutoka upande wa mzazi wa bwana harusi atakuja hapa kwa moyo wa upendo na furaha atufungulie ombi nzuri la mibaraka wakati kwaya hii inakuja kuleta wimbo mmoja. Katika kusubiri maandalizi mengine yakiendelea, tutakuwa tukimsifu Mungu wa mbinguni. Kwa hiyo niombe mzee mmoja, mzazi mmoja kutoka kwa wazazi wa bwana harusi ambaye Roho wa Bwana atamchagua, atakuja hapa kwenye hii maiki atatufungulia kwa ombi. Karibu sana. Karibu sana. Studio nimesema
Tunashukuru Mungu na Baba yetu, maana kwa sababu ya mkono wako na rehema zako ndio maana tumesimama mbele ya Mungu. Ni kwa sababu ya upendeleo ya pekee katika maisha yetu, wana na binti zako Mungu wetu, asubuhi hii ya siku ya kwanza ya juma tumejikusanya hapa kwa ajili ya sherehe hii nzuri. Tunaomba utakaso wako siku ya leo, tunaomba mibaraka yako siku ya leo. Roho Mtakatifu, malaika zako wafanye dunia malinzi katika maisha yetu. Hivyo ndivyo tunavyoomba tukiwaombea wana harusi wetu waliofanya tukutane hapa, lakini pia ndugu jamaa na marafiki ambao hawajafika hapa tunawaombea wafike salama. Tunaamini kwamba hali ya hewa itakuwa shwari na kila kitu kitafanyika chini ya utukufu wako. Hivyo ndivyo tunavyoomba tukiamini kwamba utakuwa pamoja nasi kuanzia sasa mpaka mwisho wa vipindi vyote, kwa jina la Yesu Kristo wote tuseme haleluya.
Njoni tuimbe wimbo mmoja wa kumtukuza Mungu. Mara tu baada ya wimbo huo, nina imani ratiba zetu zinaendelea vizuri na tutakwenda.
Na muda wetu sio rafiki. Kwa hiyo naomba msogee, tumeshawaruhusu muingie ndani. Asante studio, karibu. Tunawasubiria. Ninaona kwa mbali matroni akiwa na vijana wawili wanaelekeza namna ya kuingia, na hao wamebeba nyenzo fulani katika mikono yao. Wamebeba nyenzo fulani katika mikono yao, na nyenzo hizo sio kitu kingine, ni neno la Mungu. Basi naomba muongeze kasi nyinyi vijana, maana tumekuja kwa ajili yenu pia. Ongezeni kasi, tuone muda wetu tunaweza kukomboa vipi. Muda wetu wa Biblia. Hiyo ni neno la Mungu kwa ujumla wake, kwamba tukio hili au ibada hii inaongozwa na neno la Mungu. Kwa hiyo unaona hapo wakibeba hivyo vitabu viwili, kimoja ni mwongozo wa kanisa na kingine ni Biblia, neno takatifu. Tunaomba waendelee kuingia. Naona wanaokuwa yuko nyuma yangu, mmoja yuko huko mbele, wanaingia vijana wawili nao wakiwa na tabasamu kwa mbali, wamefurahishwa sana na tukio hili ambalo wetu wawili ambao muda si mrefu watakwenda kutambulishwa, wametuweka katika eneo hili ili kushuhudia wakiunganishwa katika tukio la ndoa takatifu. Namuona matroni wetu yuko vizuri. Matroni, nipungie mkono. Matroni, nipungie mkono. Matroni, nipungie mkono tena. Haleluya. Asante sana. Asante sana. Inapendeza, inapendeza. Kwa kweli huwezi kuamini kwamba huyo anayetembea hapo ni Rahabu Kusimba. Huwezi. Hivyo ndivyo vijana wanaingia. Tunasubiri kuona maharusi wetu wakiingia katika eneo hili. Tuendelee kusubiri kwa muda kidogo. Muda si mrefu maharusi wetu wanakwenda kuingia. Baada ya vijana hao kukamilisha safari yao, hao maharusi wetu wanakwenda kuingia. Karibuni kuongeza hatua. Naona maelekezo ya matroni yako vizuri. Anasema ongeza hatua, ongeza hatua, ongeza hatua. Ongezeni hatua, ongezeni hatua.
Muonekano wa ajabu sana. Ukikaa ovyo ovyo, tukio hili kwa mbashara, makameramani wetu wako vizuri, kama ulivyoketi. Ukiketi kwa kushangaa utatoka hivyo hivyo. Kwa mbali naona msindikizaji huyu alimaarufu anaitwa Mshenga. Anaitwa nani?
Ni Mshenga.
Anaitwa Mshenga.
Mtafiti.
Ndio.
Kameramani ana mbwembwe.
Huyu kamera nimewahi kumuona mara moja tu.
Ana mbwembwe hatari sana.
Sasa leo nashangaa mambo yake ni makubwa.
Natumaini picha zinazotoka hapo ni hatari sana.
Ni picha za kimataifa.
Wewe kama anakaa na kukaa.
Ni picha za kimataifa. Basi niombe maharusi wetu sasa waingie. Maharusi wetu waingie. Tuende na wakati. Maharusi wetu naomba ingieni. Hao washenga wetu wamefika. Wamefika salama kwa tabasamu zuri. Ni matumaini yangu wana furaha ya kutosha. Tena si ndio bado wanayo furaha ya kutosha. Na waona sasa wamekutana hapo, wana furaha ya kutosha.
Kuna watu wanakutana hapo, waliwahi
Ndio. Basi niombe maharusi wetu waingie. Tuna hamu sana ya kuwaona wakitembea, wakifurahi, wakishuhudia tukio hili, tukio la muhimu sana la kufungua ndoa kati ya vijana wawili ambao muda si mrefu kuna mtu maalum atakuja kuwatambulisha majina yao. Mimi sistahili hata kuwatambulisha. Kwa hiyo wako vijana wawili hapa wametukusanya hapa leo, watakwenda kufungua nchi hii. Hilo huwa sio la nchi hii.
Kwa kweli hapo Mambo sio mabaya.
Piga vigelegele. Iye tu kwa macho, na baada ya tukio hili tutawaambia kupiga vigelegele.
Sawa sawa.
Naomba basi bibi harusi wetu aje, maana bwana harusi tayari ameshaingia kanisani.
Matroni yuko vizuri.
Matroni yuko vizuri.
Natumaini kila jambo litakwenda kwa utaratibu.
Naomba bibi harusi aje, maana bwana harusi anamsubiria huku. Bwana harusi anamsubiria huku. Mwinjilisti Mwendwa, unasemaje?
Naam. Kwa kweli leo ni leo.
Ninamwona kameramani wangu hapa ameona kukaa mbali haitoshi, ambayo itajirudia.
Haipo.
Ni ya leo peke yake.
Baada ya leo yeye atabaki kuwa shuhuda.
Kwa hiyo bwana harusi, jipe moyo, mwendo umeumaliza.
Bado hajamaliza.
Bado ni dakika 5 tu mwendo anaumaliza.
Bado hajamaliza mwendo.
Bado dakika 5 tu mwendo anaumaliza. Ninamwona bibi harusi kwa mbali, kwa kweli anafanana na Shera. Anafanana na Shera. Bibi harusi anafanana na Shera. Niombe watazamaji wangu msihangaike. Huyu bibi harusi anaelekezwa hata namna ya kutembea. Kwa kweli anatembea kwa heshima, anatembea kwa furaha, sawa sawa na muziki unavyokwenda. Siku hii kwa ajili yake, kwa hiyo hakuna wasiwasi, hata akiongeza hatua hakuna wasiwasi. Naomba aongeze hatua kidogo, aongeze hatua kidogo. Naomba aongeze hatua kidogo, aongeze hatua kidogo, maana bwana harusi kwa kweli inapendeza, inapendeza, inapendeza sana, inapendeza sana. Bwana harusi, Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana kwa tabasamu lako zuri. Nilikuwa sijawahi kumwona bwana harusi akitabasamu kwa nuru, kwa ufaulu wote umetabasamu. Jamani, bwana harusi, haleluya. Haleluya kwa bwana harusi. Naomba bibi harusi aongeze hatua. Tukio la ufunguzi wa huduma hii Niambie kanisa, niwapatie maelekezo namna gani ya kufanya kumpata mke mwema au mume mwema utakayeishi naye katika maisha yako. Pendeza, wanapendeza sana. Na leo kwa kweli wanakwenda kushuhudiwa na watu wengi wakiunganishwa katika tukio hili kama mume na mke. Nahitaji wote kushuhudia nini kinakwenda kuendelea hapa. Mara tu baada ya kukutana, wataongozana wote wawili kuelekea mahala fulani walipoandaliwa kwa ajili ya ibada ya ndoa takatifu. Na katika ibada hii ndipo watakwenda kuunganishwa kama mume na mke. Namuona bwana harusi akiwa na furaha ya sasa anamkaribia. Atakapokutana hapo, nina imani bwana harusi atamkabidhi kitu fulani mchumba wake ambacho kitakuwa ni kama ishara ya upendo katika ahadi yao ya kukubali kuanzisha mahusiano yao kama mume na mke. Nina imani kuna kitu fulani atampatia kama ishara ya upendo mara tu baada ya kukutana.
Mtafiti, kumbe hilo ua ni ishara ya upendo.
Naam, Vizuri sana.
Ni ishara ya upendo.
Ya upendo.
Mawili yatakayofanyika hapo wanapokwenda kukutana ni kumkabidhi bibi harusi ua lake.
Ndio. Ndio. Hilo ua.
Lakini baada ya kumkabidhi ua, itabidi ya
Ndio. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mamlaka.
Tanzania Hapo sasa ataamini leo imekuwa leo.
Niombe tu kitu kimoja kwa harusi, avute subira, muda umebaki mchache, asiwe na haraka, maana pia bibi harusi yuko tayari, ameshakuja na ana furaha ya kutosha. Wale wenye macho mawili kwa kweli siwezi kuwaambia tazama, labda ambaye hana macho ndio nitamwambia tazama. Mambo yanapendeza, ikiwa macho yanafurahi kwa kweli inapendeza, inapendeza.
Mtafiti, nimegundua jambo
Naam, sawa,
kwamba wakati wote bibi harusi anapomachi
ndio,
hawezi kunyoosha uso wake kwa bwana harusi.
Ndio,
Bado hajaweza.
Na hata hiyo ndio kawaida,
Huo ujasiri hajawa nao.
Hiyo ndio kawaida,
Hajawa nao ujasiri.
Na hawezi kuwa na huo ujasiri pale atakapotangaziwa, mpaka atakaposikia kwa mamlaka, atakuwa na ujasiri huo.
Kama ilivyokuwa Ila anapiga jicho la chini chini.
Chini chini.
Anapima kwamba huyu jamaa anatokea huku. Basi.
Basi niombe watu wote, anakwenda kumpokea bibi harusi na kuongozana naye kuelekea katika meza ya wachungaji tayari kwa kufanyiwa huduma takatifu ya ndoa. Kwa kweli bwana harusi hawezi kuangalia chini. Kuanzia sasa hawezi kuangalia chini. Uso wake ni nyuzi 90, macho yake nyuzi 90, akiangalia mbele, na bibi harusi vile vile, lakini anajaribu kushindwa, imekuwa. Haleluya.
Amen.
Sasa niombe watu wote pungeni mkono kwa kuwatakia amani maharusi wetu. Punga mkono, punga mkono. Nilikuwa sijawahi kumshuhudia bwana harusi huyu akitabasamu. Mara nyingi nilikuwa nikimuona akihubiri, tena akiwa siku akianena maneno matakatifu ya Bwana, lakini leo anatabasamu vizuri.
Ila hata hivyo haikuwa muhimu sana wewe kuona tabasamu lake.
Anatabasamu vizuri.
Haikuwa muhimu sana.
Na sasa nimegundua kitu duniani hakuna. Na wewe ambaye unashindwa kujizuia, huwezi kujizuia, tabasamu tu, sio vibaya. Yona hapo, namuona mama Yona naye kwa tabasamu yupo vizuri. Safi sana.
Mtafiti.
Naam.
Mara baada ya bwana harusi kumkabidhi ua bibi harusi, atafunua hicho
Ndio. ua la upendo. Bibi harusi atapokea ua hilo na kisha kulipokea atabaki mkono wake wa kushoto na bwana harusi atakuwa mkono wake wa kulia. Kisha kwa pamoja wataanza safari yao kuelekea katika meza ya wachungaji. Bwana harusi bila shaka ndio yeye. Nami kwa jicho zuri naangalia, ninaona bwana harusi macho yake yakiwa nyuzi 90, anamwangalia uso wake kwa uzuri na kutabasamu.
Katika meza ya wachungaji ambapo wanakwenda kufanyiwa huduma takatifu. Pia ninyi muweze kuwasili hapa pia muweze kufanyiwa takatifu. Naona mchungaji wetu yuko makini, amesubiria maharusi wetu waingie hapa tayari kwa huduma takatifu. Karibuni sana, karibuni sana. Watu wote sogee mbali, maharusi wetu na wewe bibi harusi vile vile, Mungu akubariki. Umejitahidi sana, Mungu amekujalia, umemchagua mchumba wako vizuri ambaye atakuwa ni faraja katika maisha yako. Endeleeni kutembea kwa furaha, endeleeni kutembea kwa shangwe. Leo siku hii ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili yenu. Waona makameramani wako vizuri, wanachukua tukio hili sambamba kabisa, wakiwa na furaha ya kutosha. Wanaamini tukio hili litatoka vizuri na itakuwa ni kumbukumbu kwa vijana wengine ambao wanakusudia kufanya tukio kama hili. Kwa hiyo sawa sawa. Matroni wasaidie hao maharusi wetu waweze kuongeza hatua kidogo, maana muda wetu sio ratiba zetu zipo nyingi. Tunaomba angalau okoeni muda, tumalize kwa wakati, tumalize kwa wakati. Ongeza, ongeza, ongeza hatua, ongeza hatua, ongeza hatua, ongeza hatua, ongeza hatua tena, ongeza hatua tena, ongeza hatua, ongeza hatua, ongeza hatua, ongeza hatua, ongeza hatua. Bwana harusi hana wasiwasi wowote, kwa kweli anapendeza. Haleluya! Anapendeza sana, anapendeza sana. Basi matroni waelekeze maharusi wetu sehemu ya kuketi, watakapoingia mahali hapo waketi, na kisha nirudishe maiki hii kwa mchungaji wangu ili aendelee na ratiba. Waelekeze mahala pa kuketi pamoja na washenga wao. Washenga hawawezi wakakaa mbali, lazima wakae karibu kwa ajili ya kuboresha. Nitawakaribisha wote mkutano. Maiki hii nitampelekea mchungaji. Hongereni sana maharusi wetu kwa hatua ambayo mmefikia hadi ya kutembea katika hatua hii. Asante kwa ajili ya kuunganishwa. Haleluya. Amen. Haleluya. Endelea katika ratiba zilizoendelea. Haya, baada ya kuingia hapa, ratiba zetu ziko vizuri, ziko sawa sawa. Asante sana. Sasa studio, asante. Studio, asante. Studio, asante sana. Maharusi wetu wamekwisha wasili. Tunatamani sasa tumkaribishe mzee wa kanisa ili aendelee na ratiba hizi. Nimkaribishe mzee wetu wa kanisa utaratibu.
Yuko wapi? Karibu, sogee hapo, na baadhi ya wengine wanakwaya washike maiki hizo, alafu tutasimama wote kwa kicho kwa kuheshimu tukio hili na kumheshimu Mungu. Tusimame wote na tuimbe wimbo namba 184, 184, tusimame kwa
Waimbaji wote chukueni maiki hizo.
Yote ni sawa. Tuimbe. Vitu vyote ni sawa panapo pendo, kila sauti tamu panapo pendo, pana
Bwana wetu Yesu Kristo, jina lako litukuzwe. Hii takatifu ndoa, Bwana tunakualika ukaweze kutamalaki katika eneo hili. Hakika ni mpango mtakatifu ulioanzisha Mungu mwenyewe. Vijana hawa nao wameamua kutenda kama ulivyotuagiza. Tunakusihi Bwana ukaweze kuonekana. Huduma zote zinazoendelea mahali hapa tunazikabidhi mikononi mwako, zikatendeke kwa utukufu wa jina lako. Amani yako itawale, malaika zako watamalaki pamoja nasi, ni katika jina la Yesu Kristo, amen.
Wetu wapate kuketi. Baada ya kuketi, tuseme amina. Tuseme tena amina. Tuseme tena amina. Sasa hiyo nyingine tukisema amina, tunanyanyuka kwenye viti vyetu kwa ajili ya heshima hiyo. Haya, nakuja mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, tutanyanyuka kwenye viti vyetu tukiwapongeza kwa kusema amina hiyo. Mmenielewa? Haya, tuseme amina. Tuseme amina tena. Haya, tuseme amina kwa kishindo. Bwana awabariki sana. Sasa kwa nafasi hii, kabla hatujaendelea na chochote, niwaalike kama utaratibu mlivyokwisha kuelekezwa, kwaya zetu mtupatie. Ni kwaya zetu ngapi? Zipo ngapi?
Ziko mbili, tutaanza na Emau kisha muungano utafuata.
Ziko mbili. Haya, karibuni Emau, tuokoe muda, karibu haraka haraka. Baada tu ya hao, wakati wanakwenda kumaliza muungano, mtakuwa mnasimama kwa ajili ya wimbo.
Na baada ya wimbo huo, hizo mbili mtaelekezwa kinachoendelea. Karibuni.
Njooni, njooni, njooni muone. Njooni muone tushuhudie, watu wawili leo wanavyounganishwa, kijana wa kiume. Njooni, njooni, njooni muone. Njooni muone na tushuhudie, watu wawili leo wanavyounganishwa, kijana wa kiume na wa kike wanaunganishwa kuwa mwili mmoja. Wametimiza agizo la Mungu, wakazae tena na wakaongezeke. Njooni, njooni, njooni muone. Njooni muone tena tushuhudie, watu wawili leo wanavyounganishwa, kijana wa kiume na wa kike wanaunganishwa kuwa mwili mmoja. Wametimiza agizo la Mungu, wakazae tena na wakaongezeke. Ndoa ni furaha, ni shangwe, Yesu akikaribishwa nyumbani. Ni furaha, ni furaha, upendo ukitawala nyumbani. Ndoa ni furaha, ni shangwe, Yesu akikaribishwa nyumbani. Ni furaha, ni furaha, upendo ukitawala nyumbani. Jambo moja kwenu maharusi, sikilizeni enyi maharusi, ndoa ikifungwa haitenganishwi tena, hata kama ni shida na magonjwa, vumilia hadi kifo kiwatenganishe. Mkutanapo na majaribu, Mungu ndiye awe ni kimbilio lenu. Jambo moja kwenu maharusi, sikilizeni enyi maharusi, ndoa ikifungwa haitenganishwi tena, hata kama ni shida na magonjwa, vumilia hadi kifo kiwatenganishe. Mkutanapo na majaribu, Mungu ndiye awe ni kimbilio lenu. Ndoa ni furaha, ni shangwe, Yesu akikaribishwa nyumbani. Ni furaha, ni furaha, upendo ukitawala nyumbani. Ndoa ni furaha, ni shangwe, Yesu akikaribishwa nyumbani. Ni furaha, ni furaha, upendo ukitawala nyumbani. Ni shangwe, Yesu akikaribishwa nyumbani. Ni furaha, ni furaha, upendo ukitawala nyumbani. Ndoa ni furaha, na ni shangwe, Yesu akikaribishwa nyumbani. Ni furaha, ni furaha, upendo ukitawala nyumbani.
Ombi alafu tuendelee na huduma nyingine. Karibu Pastor.
Okay, Bwana ni mwema na wakati wote. Utukuzwe milele zote ya Mungu na Baba yetu. Tunaendelea kuona mkono wako katika maisha yetu. Hakika sisi ni furaha kubwa mbele zako, maana umeturuhusu tumeona siku ya leo, siku ya furaha, kiwa ndugu na dada, vijana wako wameleta swala hili mbele yako. Tunaamini hakika hawatashindwa, watashinda katika jina la Yesu. Mchungaji anapojiandaa kwa ajili ya shughuli hii nyeti, maana hakuna kitu kitakatifu kama hichi. Miongoni mwa vitu vitakatifu ikiwemo pia na ndoa. Tunaomba ndoa hii ifanikiwe chini ya utukufu wako. Roho Mtakatifu, malaika zako wafanye doria na ulinzi katika maisha yetu. Asubuhi ya leo na mchana wa leo iwe ni mchana wa furaha kwetu, lakini tunapoyaona haya yatusogeze karibu na msalaba wako. Tunaamini kwamba utaendelea kwa pamoja nasi kuanzia sasa mpaka mwisho wa vipindi vyote, na hivyo ndivyo tunavyosema kwa heshima mbele zako kwa jina la Yesu Kristo, amina.
Kwa fursa hii naomba sasa, ni kipindi maalum, nimkaribishe mchungaji wetu wa mtaa huu mahali hapa tulipo, Mungu atakavyomuongoza. Mchungaji, karibu sana.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, mmependeza. Mke jirani yako mwambie umependeza. Harusi safi. Harusi safi. Bwana harusi kapendeza sana. Kwa kweli. Tunamshukuru Mungu wa mbinguni kutuwezesha kuhudhuria katika tukio la ndugu yetu mpendwa Mchungaji Sabato Wabeya na mwenza wake, ikiwa ni siku maalum katika maisha yao yote. Nasi tuko hapa kuwaombea mema. Bwana asifiwe. Kwa matukio nawakaribisha wageni kwa wenyeji wote, karibuni sana. Natambua upo muunganiko wa makanisa mawili hapa. Watu wa Emau mnaweza mkatupungia mikono. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na watu wa muungano ambao ndio wenyeji wetu, karibuni pia mtupungie mikono. Bwana Yesu asifiwe sana. Jamani, kwa wageni ambao ni wageni kabisa mahali hapa ni kanisa la Muungano. Ni kanisa la Muungano. Kwaya hii nimeona imependeza, ndio kwaya mama ya kanisa hili. Katikati yetu tunatambua hapo viongozi, wazee wa kanisa, nikianza na wazee wa kanisa la Emau, naomba msimame msalimie mkutano huu. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu Mleko Chazi hapo ndio mzee wa kanisa la Emau. Naamini mzee mwenza pia hajaonekana. Nyinyi tuko pamoja. Mzee wa kanisa Muungano, simameni tuwatambue. Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni mmoja wapo, lakini pia wapo wazee wenza ambao ni wawili, wapo katika majukumu ya kuratibu kuhakikisha mambo haya yanaenda vizuri. Bwana asifiwe. Kwa hiyo watoe hofu wageni wote, mjisikie amani kabisa. Wageni upande wa bwana harusi, ukiachana na wazazi, naomba tusimame. Naweza mkasimama kabisa kwa furaha, mpunge mikono yenu kwa kujisikia amani. Bwana asifiwe. Makanisa jamani mawili haya, mnasemaje washiriki? Bwana ni mwema wakati wote. Hao ni ndugu upande wa bwana harusi. Nikija upande wa bibi harusi, ndugu walioambatana kuja kushuhudia tukio hili, naomba wasimame pia watusalimie. Haleluya. Haleluya sana. Tunashukuru sana. Hivyo kwa nafasi hii nipende kurudi upande wa bwana harusi kutambua wazazi wa bwana harusi. Niombe maiki ikiwa ipo karibu, Iweze kuwafikia ili waweze kusalimia kwa dakika moja. Itapendeza. Wazazi wa bwana harusi.
Hamjambo tena. Je, mna imani ya mwendo kwenda Kanaani ya mbinguni? Asanteni. Asante kwa majina ambao hawajafahamu jina langu Josephat Sangira Wabea. Josephat Sangira Wabea. Mimi ni Msabato, nasali katika kanisa la Sabato mtaa wa Sakawa, Mara Conference, yaani Union ya Kaskazini mwa Tanzania.
Amen. Karibu sana mzee, hii ni WCC.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu zangu, ni furaha kubwa sana leo, siku ya leo. Tumefika kutoka mbali sana kwa sababu ya sherehe ya leo. Tumetoka mkoa wa Mara, sehemu moja inaitwa Shirati, mbali kweli. Lakini kwa sababu ya tukio hili ni faraja ya pekee ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Karibuni sana, mkienda wilaya mkoa wa Mara, wilaya Rorya mpya huko, muulize huko kwao na mchungaji Sabato. Karibuni sana.
Tunashukuru sana.
Kwa majina naitwa Peter Nyamwanga Wachola Mgongo. Karibuni sana Rorya, siku moja na nyie mwe wenyeji huko. Tutawakaribisha sana. Karibuni. Haleluya watu wa Mungu.
Amina, nishukuru sana kwa utambulisho huo.
Maisha ya juu. Tunawakaribisha tushirikiane, lakini tumshirikishe Mungu akamilishe kila jambo kwa kipindi hiki. Mimi kwa majina naitwa Mzee Jared Ndiege, mzazi wa binti mtarajiwa ambaye anatarajiwa leo kufunga ndoa. Mimi natoka mkoa wa Mara, wilaya ya Rorya, kijiji cha Rochi. Nawakaribisha, karibuni sana.
Kanisa, Bwana ni mwema Wakati wote
wakati wote. Bwana ni mwema.
Jina langu naitwa Benson Owawa Agala. Nami ni baba wa binti aliyeko mbele yetu. Tunashukuru kwa sababu ametupa heshima.
Amen.
Sio wote wanaofikia hii hatua. Sasa tunaomba Mungu tukio lililo mbele yetu lifike hitimisho.
Asante sana.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Mimi ndio mama mzazi wa bibi harusi. Kwa majina naitwa Evelyn Lawrence Ndiege.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Joyce Zakaria Ndiege. Nampenda Yesu. Mimi ni mama mkubwa wake.
Asante sana. Bwana asifiwe. Naomba asimame aweze kuwasalimia washiriki. Amen.
Barikiwe sana.
Asante sana. Mama, karibu sana. Nami mimi kwa nafasi na kwenda kumtambulisha mchungaji aliyetufikia kwa ajili ya kuongoza ibada hii ya kipekee. Naye si mwingine anaitwa ni Pastor Magoma Masau kutokea mtaa wa Kibondo. Atakuwa na wakati mzuri sana, utakapofika atasimama nasi tutamshuhudia. Kwa kweli nikitazama bibi harusi na bwana harusi wanapendeza sana. Bila wivu wabea kutisha. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Ni mwema na wakati wote. Sasa ninaangalia saa yangu hapa, ninaona kama muda unataka kumzimisha Roho Mtakatifu. Nilikuwa nimeandaa mafungu mengi. Sasa ili niwe na hotuba fupi, onyesheni ushirikiano. Msipoonyesha ushirikiano, mimi nitaamini hamjaelewa. Kwa hiyo nitatumia muda mrefu ili muelewe. Semeni amina. Sasa mmeanza kufeli mtihani. Nimesema msipoonyesha ushirikiano, tafsiri yangu ni kwamba hamjaelewa. Sasa ili niamini mmeelewa, ninaposema kitu muitikie amina. Angalau mnaanza kutia moyo. Jamani, ninawashukuru sana.
Nami nimefurahi kusherehekea pamoja nanyi katika ibada hii takatifu ya ndoa. Mchungaji Michael Nyanda, Mungu akubariki sana. Wewe pamoja na crew nzima ya viongozi katika mtaa huu wa Chato Central. Mungu akubariki. Oh, Mission. Basi mama mchungaji walitubarikie sana. Kwa kweli ninayo furaha sana kwa sababu kwenye hili tukio sikufahamu kama kuna watu wametoka Rorya, ningewaagiza samaki. Maana kwa kweli mara inapochunga hatuwezi kumuona Sato wala Sangara, tunategemea migebuka kutoka Kigoma mjini. Na Kigoma mjini kuja mtaa na uchunga Kigoma pale ni masaa 6 kwa basi. Kwa hiyo samaki tunaowategemea pale ni migebuka kutoka Kigoma na Sato kutoka Chato. Yaani samaki Sangara tunaowana Kibondo na wanaotoka Chato. Semeni amini. Bado hamjaelewa utangulizi nilioanza nao. Sawa, basi nimefurahi sana kuwaona watu kutoka kule Rorya. Lakini pia kuna watu wawili, Pastor Ochai. Nikaribia miaka 13 sijawahi kuonana na mchungaji. Tunafahamiana vizuri. Simama mtu wa Mungu. Jamani, mnasemaje kwa ajili yake? Unaweza kuketi. Lakini pia nimekutana na mtu mmoja karibia miaka 14 hatujaonana naye, Benson Owawa. Jamani, simama. Sasa baadaye Bwana Sabato ataniambia imekuwa kuwaje, maana umeniunganisha na watu ambao tulipotezana nao miaka mingi, 12 kwa 14. Na wengine tunawapowatizama hivi ni kama niliwaona sehemu, ila siwezi kuongea saa hizi. Baada ya kutoka hapa mnifuate tuulizane vizuri. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Muda huu tunamshukuru Mungu kwa ajili ya maharusi wetu Mchungaji Sabato Josephat Wabea pamoja na binti Zenasha Lawrence Bishop. Kama wasingelikuwa hawa, jamani, tungelikuwa hapa kweli? Tungelikuwa hapa? Sasa tunashukuru sana kwa ajili ya tukio hili kubwa na zuri. Nami binafsi kwangu ni furaha na heshima kubwa kupata nafasi ya kuunganisha watumishi hawa wa Mungu katika ndoa takatifu kama lilivyo agizo la Mungu. Haleluya. Sasa shida ya kuandaa masomo na kuandika kwenye karatasi na kuweka kwenye Biblia ndiyo hii. Sasa mniombee, maana kila kitu kilikuwa kwenye hiyo karatasi. Semeni amina. Sasa hapa ndipo nafika, anasema mchungaji amepatwa, maana nilipoandaa sioni. Lakini basi inawezekana Roho Mtakatifu akasema badilisha somo, liwepo somo jingine. Semeni amina. Amen. Ni watu mtakuja kuelewa tumetoka hapa saa 12, kwa kuwa bado mnaendelea kujivuta hamjaelewa. Lakini basi nimekosa, lakini nimepata cha kusema. Kitabu cha Mithali sura ya 18 na mstari wa 22. Biblia inasema hivi ya kwamba apataye mke amepata kitu chema. Naye ajipatia kibali kwa Bwana. Anayepata mke amepata kitu gani? Cha ovyo ovyo. Cha namna gani? Chema. Leo mchungaji Sabato anaenda kupata kitu ambacho ni chema.
Amen.
Na sio hivyo tu, maandiko yanasema anaenda kujipatia kibali kwa Bwana. Mtu asikudanganye. Kuna mwimbaji mmoja aliimba akasema, msione na kunywa energy mkafikiri na msongo, hapana. Mwingine akasema kuwa single ni raha, hapana. Hakuna mtu ambaye yuko single akawa na furaha, hayupo. Hayo ni maneno ya mkosaji. Semeni amina. Unajua ukiwa maskini, ukiwa huna kitu, unaweza ukatafuta visingizio vya kusema Biblia inasema ya kwamba heri walio maskini. Unatafuta mafungu ya kufanyaje? Ya kujifariji, ya kujitia moyo. Lakini anasahau kumalizia fungu linasema heri walio maskini wa roho, sio wa hela. Jamani, semeni amina. Kule kwetu Kigoma kuna msemo Kule kwetu mboga kuu tunayoitumia mkoa wa Kigoma ni maharage. Sasa kule wanamsemo anasema ebiharage bisumbi nyama, yaani kwamba maharage ni bora kuliko nyama. Sasa hiyo ni lugha ya mkosaji. Kwa kula uwezo wa kula nyama haupo, unatafuta lugha ya kufanyaje? Ya kujifariji, ionekane wewe ni wa maana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima tuelewe mambo vizuri. Kwa hiyo anayepata mke amepata kitu chema, na hakuna maisha mazuri yalivyosema mimi ni single mother, mimi ni single father. Hakuna furaha hapo. Yaani kama wewe ni mwanamume au ni mwanamke halafu haujaoa au kuolewa, wewe una matatizo maalum, unatakiwa uone na watu maalum wakusaidie. Maana Mungu anasema hata wakati anamuumba mwanadamu kwenye Mwanzo 2:18 anasema Mungu alipomuumba mwanadamu akasema ya kwamba Adamu hakuwa na mtu wa kufanana naye, akasema nitamfanyia nani? Tusome basi Mwanzo 2:18 tuone Biblia yenyewe inasemaje kwamba katika swala zima Mungu akasema 2:18 kitabu cha Mwanzo, Bwana Mungu akasema si vema huyo mtu awe peke yake, nitamfanyia msaidizi wa kufanana naye. Wewe unayesema kuwa single mother ni furaha, unaipata wapi? Hakuna furaha yoyote. Hakuna cha single father, single mother, hakuna. Neno la Mungu linasema, Mungu amesema sio vyema mwanamume awe peke yake, mwanamke awe peke yake. Hao wanatakiwa waoe na kuolewa. Haleluya. Sasa baadaye tutaulizana, muulize jirani yako kwa nini hajaoa. Sijasema muulize, nimesema baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Baadaye utamuuliza. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Sabato kwa kuweza kuingia katika huduma hii takatifu ya ndoa. Ndoa ni miongoni mwa mambo makubwa matatu ambayo yametajwa kuwa ni matakatifu. Jambo la kwanza ni jambo gani? Ni nini? Ndoa ni takatifu. La pili ni kitu gani? Zaka ni nini? Kitu cha tatu kitakatifu ni nini? Na tena Mtume Paulo anasema ndoa iheshimiwe na watu wangapi? Na malazi yawe machafu. Semeni amina. Sasa basi, kwa maneno haya tunaendelea kuweza kuthibitisha kile ambacho maandiko yanasema. Maandiko yanasema mahala fulani hivi, kama ilivyokuwa katika nyakati za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika nyakati za siku za nini? Maana katika nyakati hizi watu watakuwa wakioa na kufanyaje? Wakila na kufanyaje? Kwa hiyo leo tunatimiza unabii, Mchungaji Sabato anaoa, na baada ya hapa tutaenda kula. Semeni amina. Sasa mnajidai hamna njaa, na mimi naelewa kabisa mna shida ya njaa tumboni. Jamani, sherehe ambayo haina chakula hiyo sio sherehe. Jamani, si ni kweli? Sherehe ni lazima kula kuwepo. Kwa jinsi maharusi hao walivyopendeza, alafu ikatokea tunaenda pale ukumbini tunasema chakula hakipo. Yaani hatutaangalia imependeza, sema sherehe haikupendeza. Hebu niambie bwana, sherehe ya mchungaji kwa kweli haikupendeza. Umiza kwa nini? Sasa hatukula. Kwa hiyo sherehe ilipendeze, hakikisha wale wa kushiba huko. Haleluya. Na vinywaji vya kutosha. Na kwa namna ninavyotizama mkutano huu na namna ulivyopendeza, ni ishara tosha ya kwamba kule ukumbini mambo sio ya kupima. Mambo yako vizuri. Haleluya. Sasa basi, kile kitabu cha Petro ya kwanza, Petro ya kwanza sura ya 3 na ule mstari wa kwanza, yapo mashauri muhimu kwa ajili ya wanandoa ambao leo wataenda kuunganishwa katika ndoa kama tulivyojifunza na kuambiwa hapo mwanzoni tulipokuwa tunaanza. Hapa yapo maneno mazuri ya mashauri kwa wanandoa, jinsi gani ambavyo wanatakiwa kuishi katika maisha yao ya ndoa. Mstari wa kwanza Biblia inasema hivi: kadhalika ninyi wake watiini waume zenu, kusudi ikiwa wako wasioliamini neno, Wavutwe na mwenendo safi na wa hofu. Mstari wa 6, Biblia inasema kama vile Sara alivyomtii Ibrahimu akamwita Bwana, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa katika hofu yoyote. Ukirudi kwenye kitabu cha Wafilipi, I mean Waefeso sura ya 5, neno limerudiwa tena, wanawake wanatakiwa tu kuwatii waume zao. Semeni amina.
Amen.
Zenash, ukamtii na kumheshimu mchungaji. Semeni amina. Ngojeni niwaambie, taabu iliyopo inaweza kuwapata wachungaji sisi na wachungaji wengine ni hii. Ukishaolewa na mchungaji unasema hapa karaka haipo, kipigo hakipo, maana ni mchungaji. Kwa hiyo unaweza ukawa unampiga mchungaji, mchungaji hawezi kuja sema jamani, leo Zenasha amenipiga bakora. Unasema tu sasa nitafanyaje? Unaamua tu kuumia moyoni, lakini umetandikwa na mke wako. Sasa Zenasha, tunakuonya mbele, usije ukamnyanyasa mchungaji. Haleluya.
Amen.
Usije ukamtendea mabaya mchungaji. Na usifikiri wachungaji hatuna magumu, tunayo. Kuna wanawake wengine ni wakorofi, wanakutesa, wanakunyanyasa, wanakufanyaje, basi utaenda wapi? Sasa mchungaji ukianza kulialia kwa washirika, sema ni mke wangu jamani, sema huyu hana kitu. Jamani, wake wachungaji tuwaombee sana. Mungu aendelee kuwapatia hekima, busara, maarifa, wakatuombee wachungaji. Penye mafanikio yoyote, sio siasa, penye mafanikio yoyote, nyuma yake kuna mwanamke. Ukimwona mchungaji amependeza ni kwa sababu ya mama mchungaji. Ukimwona mama mchungaji anafanya vizuri mambo yake ni kwa sababu nyuma kuna mwanamke. Hata hivyo mama mchungaji ni mchungaji. Kwa hiyo Zenasha, una bahati kuolewa na mchungaji.
Amen.
Semeni amina. Ukampenda mchungaji Sabato, ukamtunze awe na afya njema, maana bado kuna kazi kubwa ya kufanya kwa watumishi hawa wa Mungu. Sasa Biblia imesema kwenye hicho kitabu cha Petro ya kwanza sura ya 3 ya kwamba mwanamke Zenasha, ukamtii mume wako. Waefeso pia amerudia, wanawake mkawatii waume zenu. Sasa utii unaozungumzwa hapa ni utii wa kuonyesha kufanya mambo yanayompendeza Mwenyezi Mungu. Kuna wanawake wengine wanaweza wakawatii waume zao kupitiliza. Wewe ni Mwadventista Msabato, alafu mume wako anakuja anakuambia, sasa mke wangu sikiliza, maisha yenyewe ni magumu haya, tufanyeje? Tukoroge pombe. Si Biblia imesema mkatii wanaume? Je, mume wako akija akasema koroga pombe au uza bangi, utafanya hivyo kwa sababu maandiko yanasema ukamtii mume wako? Hapana, ukamtii kwa mambo mazuri ya kumpendeza Mungu. Haleluya. Ukamtii mume wako. Lakini maandiko yamemtaja ya Sara ya kwamba Sara pia alimtii Ibrahimu, akamuita Bwana akasema, nanyi ni watoto wake mfanyapo mema, wala hamkutishwa kwa hofu yoyote. Hili ni jukumu la mwanamke kumtii mume wake. Lakini kwa mwanaume, mwanamume amepewa jukumu la kumpenda mke wake. Mchungaji Sabato, kampende mke wako Zenasha, kampende kwa moyo wako wote, kwa nguvu zako zote na kwa akili zako zote, lakini ukamfanya Mungu kuwa wa kwanza kwa kila jambo. Haleluya. Ndoa ambayo inamtanguliza Mungu hakika itakuwa ni ndoa yenye furaha siku zote. Sasa Zenasha ni binti na mchungaji bado ni ana nguvu za kutosha kufanya kazi. Sasa ukampende siku zote, sio akianza kubadilika, akianza kuzeeka ukaanza kumuona wa kazi gani. Yaani upendo unaotakiwa uonyeshe ni upendo wa mwanzo mwisho mpaka kufa, mkapendane. Haleluya. Mkapendane. Muendelee kuitana baby, sweetie, Ali, Lazizi, Kidali cha Uba, Saliwa Moyo, Kalia Nyongo mpaka mnazeeka. Haleluya. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sio leo unamuita baby, kesho unamuita mbwa wewe. Zenasha, tupo pamoja na mchungaji, tupo pamoja. Mungu awabariki sana. Kwa hiyo kampende, mwanamume ameambiwa akampende mke wake.
Mstari wa 7 Biblia inasema, kadhalika ninyi waume. Sasa sikiliza vizuri mchungaji. Kadhalika ninyi wanaume, kaeni na wake zenu kwa akili. Kuna mambo mawili hapa. Jukumu la kwanza kumpenda nani? Mke. Jukumu la pili ni kuishi na mwanamke kwa nini? Mwanamke unaishi naye kwa akili. Unaweza ukaishi na mke wako hapa, lakini akaja akarubuniwa, akadanganywa na vitu vya ajabu ajabu, mpaka hata ukisikia unaweza kupoteza fahamu. Ndio maana Maandiko yanasema kaa na mwanamke kwa akili. Haleluya. Ishi naye kwa akili. Kwa nini? Biblia inasema hivi, mpatie na kumpa mke heshima, ukamheshimu zenasha. Wanawake wanahitaji jamani kuheshimiwa. Akina mama semeni amina. Kumbe wa hapa muungano wanapenda kudharauliwa, maana waone kusema amina ni kitu muhimu sana. Wakina mama walioko hapa mnahitaji kuheshimiwa. Inawezekana mmeshajikatia tamaa, natakayo kuwa na hela tufanyie. Maisha ni mafupi, ukikunja sura utazeeka. Kwa hiyo kwa sababu uheshimiwi na mume wako unachukulia poa kwamba tujisubirie tu Yesu arudi. Ninawakumbusha wanaume mkawaheshimu wale watu gani? Wake zenu mkawaheshimu. Semeni amina. Amen. Jamani, haya ninasoma ni ya kwenye Biblia. Kadhalika ninyi waume, kaeni na wake zenu kwa akili na kumpatia mke heshima. Mwanamke anataka kuheshimiwa kama chombo kisichokuwa na nguvu. Wanawake ndivyo walivyo, wanaonekana hawana nguvu, na kuna upande mmoja wa nguvu na kuna upande mwingine ni dhaifu, weakness and strength. Lazima utambue hili. Sasa tunaambiwa na maandiko, Mtume Paulo anasema hawa kina mama ni chombo kisichokuwa na nguvu, lazima ukae naye kwa akili. Na kama warithi pamoja na neema ya uzima, kusudi kuomba kwenu kusizuiliwe, ukae naye kwa akili. Najua kwa nini maandiko yanasema, kumbukeni kisa cha Samsoni na Delila. Si hao, yule mama alienda akamdanganya danganya, kamshikashika nywele, kamshikashika mahala fulani hivi. Samsoni akarejea akasema, jamani, chukua kila kitu. Alafu ninawaonya watu kabisa, usije ukasema eti mke wangu nimekupatia moyo wangu, moyo mpe Yesu.
Amina.
Semeni amina.
Amen.
Wewe unampa moyo mke wako? Moyo unampa Yesu. Hauze nasho namwambia mchungaji, unajua nimekupa kila kitu mpaka moyo wangu wewe. Mpe, muonyeshe upendo wa kweli, lakini moyo mpatie Yesu. Haleluya.
Amen.
Ndio. Kwa hivyo tunatakiwa wanaume, mchungaji, kukaa na mke kwa akili. Maana ametajwa katika maandiko mwanamke ni chombo.